Some exciting news. Akasema no, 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 it's true. Nikaenda nikamwambia jamani, goli 3 Simba ameongoza goli 3-0. Sasa wakati ule mnajua kuna switchboard. Kwa hiyo switchboard ya newsroom ikaanza kujaa. Hata yule mkubwa wangu akanipigia simu, "Tido, unatudanganya au unatuambia ukweli?" Nikamwambia kweli, mimi nina uhakika yule bwana tunaheshimiana, goli sasa ni 3 za Simba. Ikawa ni half time, tukangojea. Nikangojea tena kama robo saa hivi baada ya half time kwanza, nikampigia. Kitu cha ajabu kila nikipiga bwana ananipa matokeo mengine. Ananiambia, oh, Simba have just scored the fourth goal. Goli 4. Mji wa Dar es Salaam ukaanza kuchafuka, watu hawakuamini. It's 4 goals. Basi tumekaa pale excitement, switchboard yetu ikawa inajaa. Watu wengine wananiambia Tido unadanganya. Nikamwambia no, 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 it's true. Ninachowaambia ni kweli na mimi yule jamaa namwamini. Baadaye kama kumebakia kama dakika 10 kabla hivi, nikapiga tena, jamaa anasema now Simba leading 5 goals. 5 goals. Unbelievable. Goli 5. Jamaa wakamaliza goli 5. Simba wamegeuza kibao 5-0. Mji wa Dar es Salaam ulichangamka, na hakika baadhi ya wale walikuwepo hapo, ukawa umechangamka mji. Na siku hiyo waliporudi siku ya kama ya tatu hivi, Tazara sasa ilikuwa imejaa. Maana ile siku ya kwanza mimi nakumbuka tulikuwa watangazaji, tulikuwa waandishi sijui watatu tuliokwenda kuwasindikiza. Na wengi tulikwenda kwa sababu ilikuwa tunawajibika kwenda. Lakini waliporudi wakawa wamepokewa kwa bashasha na furaha kubwa kabisa. Naambiwa kwamba picha ile ya wale wachezaji imewekwa pale CAF juu, na sidhani mpaka sasa kama kuna rekodi ya timu yoyote ambayo imewahi kupata matokeo makubwa na makubwa ya namna hii. Sasa magoli yote matano yalifungwa na wachezaji wawili. Mmoja anaitwa Thuena Ali, yeye huyo anatoka nafikiri anatoka Zanzibar kama sikosei. Alafu mwingine alikuwa anaitwa George Kulagwa. George Kulagwa, George Best, tunamuita George Best. Ndio alifunga, Thuena alifunga goli 3 na Kulagwa alifunga goli 2. Kwa bahati mbaya wote wawili hawapo sasa hivi, wako nje. Lakini hao ndio walikuwa wafungaji wa magoli hayo matano yote ya Simba mwaka huo wa 1979. Sasa baada ya hapo Simba ilikwenda raundi ya pili mechi na timu ya Racca Rovers ya kutoka Nigeria. Katika mchezo uliochezwa hapa Dar es Salaam, matokeo yalikuwa 0-0. Lakini kama vile labda hadithi ya sinema ikatokea kitu ambacho nacho sidhani kama kimeshawahi kutokea. Defender wa timu ya Simba anaita Hussein Tindwa alianguka na akafariki. Kwa hiyo mchezo ukawa umemalizika of course nil kwa nil, lakini Hussein Tindwa alianguka kiwanjani na kwa kweli alipofika Muhimbili hospitali akawa ameelezwa kwamba amefariki. Hayo yote ni mapenzi ya Mungu, na kwangu mimi historia hii kwa kweli siwezi kuisahau. Ni miaka 46 sasa, lakini siku zote naona kama ni kitu ambacho kiko ni kipya kabisa katika kumbukumbu zangu. Ushindi huu wa aina yake wa Simba kuifunga Mufulira Wanderers goli 5-0 na kugeuza matokeo yale ya 4-0. Maana yake nini? Kwamba vijana wetu wasikate tamaa. Uwezo wa kuweza kubadilisha kibao upo na tunadhani uwezo huo upo kabisa. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa mzee wetu Tido Damian Mhando jamani. Tupige makofi, amehifadhi kumbukumbu, amekumbuka tukio ambalo mimi binafsi nilikuwa najua yeye ni miongoni mwa waandishi wachache walioenda. Kwa namna akikusimulia unasema alikuwepo, lakini network na connection ndiyo ambayo ilikuwa inatoa updates na kuifanya RTD imwamini. Wakati huo anaenda kubonyeza mic pale na kusema Simba anaongoza 1, 2, 3, 4 mpaka zimefika 5.
Mzee Tido hakwenda Zambia kwenye mechi ya marudiano kwa sababu walikata tamaa, na mabosi wake vile vile na wenyewe walikata tamaa, na mabosi wake walikuwa ni mabosi mashabiki wa timu nyingine. Kwa hiyo wakaniambia, bwana Tido, Utamaliza hela ya RTD bure, hawa wameshakufa. Ehe. Kwa wewe baki zako mjini hapa, utakuwa unatuhadithia wewe, una washikaji zako Zambia, utakuwa unawapigia simu. Kwa Tido akabaki mjini. Kilichotokea ndio anasema usimkatie mtu mnyama, akapindua matokeo.
Tamaa.
Ni historia ambayo imebaki kuwa ndio historia bora ya comeback barani Afrika na duniani kwa ujumla. Wengi wanaikumbuka ya Liverpool na AC Milan, lakini ile ilikuwa ni ya goli 3. Hapa tunazungumzia goli 4. Haijawahi kutokea timu yoyote ikala goli 4 nyumbani kwao alafu akaenda ugenini akapindua. Kwa hii ni historia ambayo sisi tunajivunia na tunashukuru Mzee Tido bado yupo hai kwa ajili ya kutuendelezea, kuturithisha historia hii.
Na Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, wote tuseme amen.
Amin.
Sasa katika kikosi ambacho kimesafiri wachezaji takriban 20, kuna ambao bado wako hai na kuna ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Na katika idadi waliokuwa hai ni wachezaji 7 tu, 13 wote wameshatangulia mbele za haki. Na katika hao 7, 4 wapo, watatu kwa maana wako humu ndani, na watatu hawakupata nafasi kwa sababu mbalimbali ya kujumuika humu ndani. Na kipekee leo hii wenzetu wa TCB, Tanzania Commercial Bank, wameamua kuandaa zawadi kwa ajili yao, kutambua mchango wao na kile ambacho wamekifanya katika kuthamini hiki ambacho kinazungumzwa leo hii. Naomba nimkaribishe Marketing Director wa TCB aje hapa kwanza atusalimu, alafu baadaye atakuja kutuambia kuhusiana na hizo zawadi ambazo zinakwenda kutolewa. Ni zawadi gani? Bila shaka ni zawadi muhimu. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi jamani, kujitoa kupitia benki yao kusema tunawapa zawadi sio jambo jepesi.
Masoko na uhusiano wa umma kutoka Tanzania Commercial Bank. Siku ya leo tuko hapa tukiwa kama wadau na kwa kweli tuliguswa na hata hii story ambayo mzee wetu Tido ametoa leo ni mojawapo ambayo ilitugusa, kwa sababu nakumbuka tulizungumza naye na tukasema sisi kama taasisi ya kifedha, mbali na huduma za kibenki, pia kwa mashirikiano na kampuni za bima ama insurance, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tumejitolea wale wachezaji wote waliopo na hata wale ambao hawapo, wawakilishi wao tutawakatia bima za afya kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka sasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana Tanzania Commercial Bank. Asanteni sana.